Licha ya kuwa Sengo kapigwa makofi na Kim, lakini bado msemo wa utanioa unamtafuna sana na kumtesa Sengo. Muda huo Sengo kapewa mingumi, tena sio mingumi ya kawaida, mingumi mizito ya tumbo, akiwa kwenye ndoa ya watu, hali sio shwari kabisa. Na ametoka spidi, amekimbia, hajapumzika vya kutosha, kaambiwa sepa kibabe, design kama alikuwa anataka kulia hivi, ila kameza machozi. Haitoshi, Mage huyo huyo alimpiga kichwa kimoja matata sana mpaka kaona sasa nyota zimegeuka na zinakuwa kama biskuti hivi. Akome. Anyway, Sengo utajiji kwa sababu wewe aliyekuambia ugonganishe piskali ni nani? Muda huo Sanura anampatia mateso makali ambayo yanaambatana na vituko ndani yake. Anyway, tumeanza review katika mafumbo fulani hivi. Ni kweli kwamba ukiangalia kwenye hii scene ambayo Sengo alikuwa anajaribu kumshawishi Mage aweze kurudiana naye na kisha baadaye kuweza kuoana, ingali Mage tayari ameshaolewa. Hapa mwishoni ulipozuka ugomvi, nimeona kama Mage alikuwa anamuonea huruma Sengo hivi kwa kupigwa kwake, na sio hilo tu, bali Mage alipoulizwa na mmewe, je, unajibu gani kuhusu Sengo ambaye ni ex wake wa zamani? Kwa kweli Mage hakujibu chochote kile. Sio, umenielewa? Sasa ukiunganisha tukio la kuonewa huruma wakati Sengo anachezea kichapo ama vitasa na hili la Mage kuto kujibu swali la kwamba je, una neno lolote kuhusu Sengo, hapa tunapata prediction ya kwanza kwamba huenda next episode Mage akamtafuta Sengo na kumkubalia kuachana na mume wake wa mwanzo aliyekuwa naye, then akaja kuolewa na huyu Sengo. Tatizo linakuja kwa upande wa Sanura, maana akitokea tu Sanura atamwambia huyo hakufai, ondoka. Anyway, hongera nyingi tumpatie Sengo, maana tumemwona kwenye series ya Snake Boy ambayo amecheza na Clam Vevo, na sasa akatoa series yake kwenye akaunti yake. Series inaitwa Utanioa. Series ina episode 2 tu, still now ipo on fire. Usiwe na shaka, ngoja nikupatie ladha maridhawa kabisa ya hii series, kisha nikwambie nini unatakiwa kufanya. Well, prediction ya pili, hatua ambayo Sengo ataichukua kwa sasa yawezekane kufanya maamuzi ya kwenda kwa mganga. Tunamuita mtaalamu ambaye atamtatulia matatizo mawili. Jambo la kwanza ama tatizo la kwanza ni kusumbuliwa na Sanura, kwa maana ya kwamba kumtokea mara kwa mara na kumnyima nafasi ya kupata piskali ya kumoa, pamoja na kuacha kumvurugia mipango yake na mama yake na Sanura, kama jinsi ambavyo tumeona mara kadhaa akiwa anaonekana kama amevuta bangi hivi na akili zimemtoka, si ndio? Kwa mujibu wa mamake na Sanura alipokuwa akizungumza. Prediction ya tatu, kipindi Sengo mama mamake na Sanura wakiwa kaburini, wakiomba msamaha, wakimuomba msamaha Sanura, alimwambia Sengo mambo mawili ya kuchagua. Moja, aoe chapchap ili kutimiza kusudi la ahadi ya Sanura kuolewa ambalo alishindwa kulitimiza kwake, au Sengo amfuate Sanura huko alipo, kwa maana ya kwamba afe awe jini kama Sanura. Kwa tafsiri hiyo sasa, Sengo amebakiza chaguo moja, maana chaguo la kuoa chapchap bado linakuwa na ugumu mkubwa. Hivyo inawezekana next episode Sengo akajiua ili kutimiza kusudi la Sanura la chaguo namba 2. Anyway, karibu Kibox Media kwa prediction review za series mbalimbali, na kwenye video hii bwana nitakujuza kuhusu bashiri ama prediction ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya series hii ya Utanioa. Ambacho unatakiwa kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Sengo MK iliyopo mjini YouTube. Then baada ya hapo una enjoy review ambayo nakupatia hapa. Usipofanya hivyo, in fact hautaweza kuelewa nini ambacho Timothy anakizungumza hapa. Mbali na hayo, nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda yatakuwa yanapewa another choice mwishoni mwa video hii. Well, muda unasonga mbele na sisi tusonge mbele zaidi. Prediction ya nne, mama yake na Sanura mpaka sasa hivi hawezi kabisa kumwamini Sengo kwa matukio mazito ambayo anayafanya, maana kila muda Sanura akitokea ama akitokezea mbele yake, mbele yao Sengo na mama yake na Sanura, anaonekana vile kama Sengo anaongea peke yake kiasi cha kwamba ni kama amevuta bahanga ama bangi na zinamzuzua. Hivyo maelewano sidhani kama atakuwepo kwenye next episode, huenda ugomvi ukaendelea kuwa mkubwa zaidi na baadaye mateso yakamzidia Sengo. Then tukija kwenye best events ambazo zipo hot, yani nimezipenda. Cha kwanza, nimependa msemo ambao Sengo kautumia hapa mwishoni alipokuwa anamsifia Kim baada ya kula kichapo. Sengo alimwambia Kim ya kuwa ana shape nzuri na private. So umenielewe, una shape nzuri halafu ni private. I say, binafsi nimecheka mno, although nimependa. Cha pili, sini zote ambazo Sanura amemtokea Sengo akiwa kwenye mazungumzo na mdada au mtu mwingine, utasikia anasema oh, tayari ameshafika. Unaona jamani, maeneo hayo yanavutia sana kuendelea kufuatilia series na uchoki kuiangalia, ingali ina wahusika wale wale ambao matukio yao sio mengi, lakini ni story tamu sana. Jambo la tatu, nimependa director ambaye ameongoza series hii. Kiufupi, script ni nzuri na visual editors ama wahariri wameedit vyema kazi hii ambayo ina trend still now, iko on hot. Sijapenda mateso ambayo Sengo anayapata. Unajua bwana Sanura, ifike wakati bwana inabidi umuonee huruma Sengo, kwa sababu kama ni adhabu umempatia za kutosha. Kwa kweli hatujui mwendelezo wake upoje, ila haya ambayo tumepredict ama tumebashiri ni miongoni mwa matukio ambayo tunadhani kwamba yatakuja kutokea kwenye next episode. Hivyo ni vyema tuende kumshauri sasa Sanura, bwana, hebu mwache Sengo bwana, mashavu ya mwenzako yanaweza yakachubuka kwa makofi ambayo anapigwa. Kumbuka Kim bwana alionekana na makofi mazito kuliko wengine wote. Of course ile eneo limenitia wasiwasi. Imagine kile kichwa ambacho alipigwa na Amagi pale mwanzoni, kama unavyoona hapa kwenye picha, bonge la kichwa kiasi kwamba alianza kuona maluelue. Hii ni ishara ya kwamba huyu mtu asipokaa sawa anaweza akaja kupigwa kazimia akafa na akarudi kule ama akaenda kule ambako Sanura yupo. Finally, naomba nijuze katika eneo la comments juu ya hii series ama movie, umeionaje? Kipi umependa na kipi hujapenda ama hujavutiwa nacho? Binafsi nimeona series iko vizuri na ambayo sijapenda nimekwambia hapo. Mimi ni Timothy Fimbo, nipo hapa nitakujibu. Karibu Kibox Media. See you until the next time ambao nitakuja na prediction review ya series mbalimbali. Najua wengi mnatamani kujua kile ambacho kinaendelea kwenye series ambazo nimeshafanya review hapo nyuma. Well, nipo hapa nitawajuza, wala msiwe na wasiwasi. Bye.